Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu sasa anasema kuwa utumizi mbaya wa fedha na kutowajibika kwa vyuo vikuu vya kibinafsi ni mojawapo ya sababu za serikali kuamua kutofadhili wanafunzi watakaochagua kufanya kozi zao katika vyuo vikuu vya kibinafsi. Aidha, Waziri Machogu anasema jumla ya shilingi bilioni 13 hazijulikani zimetumiwa vipi katika kipindi cha miaka 6. Haya yanajiri huku chama cha vyuo vikuu vya kibinafsi vikitaka serikali kuhakikisha usawa katika ufadhili wa masomo nchini. Seth Olale ana mengi zaidi.
Vuta ni kuvute kuhusu udhamini wa vyuo vikuu nchini, hasa miongoni mwa vyuo vikuu vya kibinafsi, unazidi kuibua hisia kutoka kwa washikadau mbalimbali. Siku moja baada ya kuzindua mfumo mpya wa uteuzi wa wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameshikilia kwamba serikali haitabatili msimamo wake wa kutofadhili vyuo vikuu vya kibinafsi. Waziri Machogu ambaye alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu akidai kwamba jumla ya shilingi bilioni 13 zilizowekezwa na serikali kwenye vyuo vikuu nchini hazijulikani zimetumika vipi kwa miaka 6.
Public money must be accounted for.
Kwenye taarifa, chama cha vyuo vikuu nchini kikisema kuwa sharti kuwe na usawa katika ufadhili wa masomo nchini ili kufanikisha ukuzaji wa vipaji ambavyo vinahitajika kwa uchumi wa taifa. Wakati huo huo, imebainika kwamba baadhi ya kozi kwenye vyuo vikuu vya umma zinagharimu pesa nyingi mno. Kwa mfano, vyuo vikuu vya umma vya JKUAT, Moi, Maseno na Kenyatta vinatoza shilingi 612,000 kila mwaka kwa kozi ya udaktari. Itamgharimu mwanafunzi anayejiunga na chuo kikuu cha Nairobi kulipa shilingi 592,000 ili kusomea kozi hiyo hiyo.
Pesa si ya waziri, pesa si ya mwenyekiti, pesa ni ya umma na itumike kwa mambo ya umma.
Wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu wana hadi mwezi Agosti kuchagua kozi mbalimbali zinazowafaa. Seth Olale, Runinga ya Citizen. Na